Cha mila ni mtumwa. Na huku shamra shamra za kupisha sikukuu za Krismasi zikiendelea kunoga, kanisa moja katika kaunti ya Mombasa limeandaa ibada iliyojaa utamaduni kama njia mojawapo ya kuonyesha umuhimu wa mila na tamaduni katika jamii. Kila muumini katika kanisa hilo alikuwa amevalia nguo za kitamaduni, huku vyakula vya kienyeji na hata pombe ya kienyeji aina ya busaa na hata mnazi vikiandaliwa kwa wingi kuwafurahisha wengi, akiwemo askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Mombasa, Martin Kivuva. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Tobias Chanji anatusimulia jinsi mambo yalivyokuwa toka mwanzo hadi mwisho.
Ni museo.
Kenya ni taifa lenye zaidi ya makabila 43.
Asante.
Na wakati huu wa msimu wa Krismasi, baadhi ya jamii hizi zilipata fursa ya kuonyesha tamaduni zao ima kanisani.
Utufundishe kuyapima kwa hekima mambo ya dunia na kuyazingatia.
Katika juhudi za kuleta utangamano na maridhiano.
Katika parokia ya St. Claret Kiembeni. Na kama leo mlivyoona, tumeanza na ibada ya kumshukuru Mungu katika kipindi hichi ambacho tunajiandaa kuzaliwa Mwokozi. Pia tumejaribu kutafakari yaliyotujiri tangu muda sasa upite miaka karibu miwili mitatu.
Uga huu wa Kiembeni ukawa mwenyeji wa misa iliyoleta pamoja jamii kadha wa kadha, na bila shaka walikuja na mihemko na mahanjam ya aina yake. Mwanzo katika orodha ya kutumbuiza walikuwa wanajamii wa Mijikenda. Hawa waliwakilisha barabara kutoka mavazi hadi densi. Punde si punde tukatua bonde la Ufa kuwatazama wenzetu wa Kimasai waliowapisha wenzao kutoka jamii ya katikati mwa Kenya. Hatua kwa hatua, eneo la magharibi halikuachwa nyuma na ngonjera zao na mavazi yanayofanana na chui, wenyewe wakiita ingwe. Wenzetu wa Ukambani vilevile hawakusahaulika.
Kila mwaka walikuwa wana kielelezo ama theme fulani. Mwaka uliotangulia jana, mwaka uliopita tuseme, wamekuwa na theme ya kutembea wakisema "Healing our tribes in Christ." Haya yalitokana na changamoto tuliyopata sote kama Wakenya, ambapo wakati wa uchaguzi 2017 watu walikosana kikabila, watu walikosana kiminajili ya vyama. Watu walikuwa makanisani, hata wimbo ukiimba wa lugha hii wengine wananuna.
Lakini siwajua msimu wenyewe ni wa Krismasi na chakula ni muhimu. Hivyo basi tukawapisha wenzetu kutoka magharibi kuandalia upishi wao, huku wapwani wakijiandaa na vipochopocho vya kumfanya yeyote adondoke mate. Sako kwa bako, jamii zingine zikafuata mkondo huo.
It's all about a people. Our story is a story of a people. Something came into us and tried to divide us. Unfortunately, that which came to divide us is what we should be, at the other hand, celebrating. So when we mention the names of our tribes, people become afraid. You mention Kikuyu, you mention Luo, you mention Luhya, people are afraid. And we fight because of that, because it's taken to be like politics.
Kwa umbali tembo wa kienyeji ilikuwa ikinukia na kumvutia Askofu Kivuva. Akapitia tu baadhi ya maonyesho na kutua hapa. Wengi wakastaajabishwa na jinsi mirija hii ilivyokuwa ikifanya maongezi kutoka katika chungu hiki. Haikumpa askofu stahamala ya kuonja angaa tama moja, kwani mwonja hana makosa, mazoea ndiyo makosa. Hata hivyo, ajenda ya utangamano, maridhiano na uwiano wakati huu wa Krismasi ilitimika.
No, we can't continue like that.
We have to go back to those names of the tribes and find out the strengths of each of the names, and then we celebrate them. So when we say healing our tribes in Christ, we wanted to come back to ourselves and begin to heal ourselves from our community. And that happiness, we wanted to bring it from our own community and not just outside world, the outside world. We wanted to flow from us to the outside world. So that when other people are misunderstanding one another or each other down there, we ourselves, we are celebrating our own unity here. So we have got, our community is diverse. Many tribes are here in our community. So we have brought all of us together. We ask the question, what do we celebrate to bring us together instead of fighting?
Tobias Chanji.